Karibu katika simulizi ya mkasa wa kweli wa miujiza ya Gambosh. Simulizi hii ni ya kweli wala si hadithi. Inaweza ikawa ndio simulizi ya kusisimua zaidi pengine kuliko zote ulizoziwahi kuzisoma au kusikiliza kuhusu mambo ya wachawi au uchawi. Tafadhali, bila kupoteza wakati, tuanze sehemu ya kwanza. Ikiwa ni alfajiri mapema sana, sijui niko wapi hapa. Kila ninapojaribu kutambua na baini ya kwamba hapa nilipo sipo chumbani kwangu, hivyo nazidi kuchanganyikiwa. Iweje niwe katika chumba hiki ambacho sio chumba changu wala sio nyumbani kwangu? Natazama kushoto, kisha shingo yangu naigeuza kulia, na kuta kuta pande zote mbili na ukuta wa udongo. Naangalia hapa nilipo, najishtukia nipo kitandani. Ndipo nabainia kwamba nimelala kwenye kitanda cha kamba ndani ya kibanda kidogo kabisa cha udongo. Bado nazidi kushangaa na kujiuliza niliingiaje ndani ya kibanda hiki wakati nakumbuka usiku nilikuwa nimelala nyumbani kwangu, ambako nimelala kwenye kitanda changu cha mbao tena futi 6 kwa 6. Sasa iweje niwe katika sehemu ambayo sipafahamu? Jamani, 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 nani amenibeba usiku bila kujitambua na kuniingiza ndani ya kitanda na kibanda hichi kidogo kabisa cha udongo? Macho yanazidi kunitoka na kuangalia dirisha dogo la chumba ambacho liko upande wa juu kabisa, ambalo linaingiza mwanga hafifu katika chumba hicho. Kwa mtazamo wangu nahisi ya kwamba ni mwanga uliotokana na kijua cha asubuhi. Hapo akili yangu nailazimisha kutambua kwamba kumekucha. Nilipata mshtuko kiasi baada ya kumwona paka akiingia ndani kwa kupitia dirishani. Na mtazama paka kwa makini, paka mwenye macho yaliyowiva kama pilipili mbuzi. Napigwa na butwaa baada ya kumwona, kitu cha kushangaza kabisa, kwani paka huyu akinisogelea kitandani sasa akawa ananitazama kwa macho ya kutisha. Lakini sikumwogopa kwa sababu mambo kama haya niliyazoea kuyaona mara nyingi tu maishani mwangu. Hata paka yule alipoanza kucheza mithili ya binadamu bado haikunitisha sana. Nikashangaa kidogo pale paka huyo alipopanda kwenye kitanda hiko cha kamba na kutamka jina langu na kueleza maneno yaliyonifanya nichanganyikiwe. We Abedi Zabloni, unajua hapa uko wapi? Si unajifanya wewe mchawi mla nyama za watu? Sasa hapa tumekuleta kwenye mji wa wachawi. Paka akatamka sauti ya binadamu. Kabla sijajibu chochote, paka yule wa ajabu akatoweka, hata alipopitia sikumuona. Nikatazama chini, juu, ndani, pembeni ya kitanda, wala sikumuona. Nikajaribu kujiinua, nikashindwa. Miguu haikuwa na nguvu kabisa. Moyo ulienda mbio na jasho jingi kunitoka kama vile nimetoka kufanya kazi ngumu. Wakati nashangaa kutoweka kwa paka yule, nikashtuka nimepigwa na kitu kikubwa kabisa na kizito nyuma. Kilichonishtua si kwamba paka yule alivyotamka kama binadamu, la hasha, ila ni kwa vipi alijua jina langu. Paka kusema au kuongea sikuona kitu cha ajabu, kwani katika maisha yangu nimeshawahi kuwaona mara kwa mara, hasa nikiwa kwenye kazi zetu. Kile kitu kilichonipiga kwa nyuma sikukiona, hivyo basi ikabidi nigeuke nyuma kwa kugeuka mzima mzima. Nilipopinduka tu nikawaona watu wawili wazee wamevaa kaniki, mmoja mwanamke na mwingine mwanamume. Yule mwanamke ambaye ni mtu mzima hivi zaidi kuliko yule mwanaume, walikuwa wameshika usinga mkononi. Kwa kukadiria, mwanamke huyu anaweza kuwa na umri wa miaka 60 au zaidi, na mwanaume angeweza kuwa na miaka kati ya 50 hivi, lakini sio mzee sana kama yule mwanamke. Watu hao walikuwa wakiimba nyimbo huku wakinigeukia geukia na kutikisa mabega yao kwa ustadi mkubwa, wakanikaribia sana. Kwa wakati huu bado nilikuwa nimeketi kwenye kitanda hiki cha kamba, au kama kinavyojulikana kwa watu wengine, teremka tukaze. Mmoja akawa amekalia kwa mbele na mwingine kwa nyuma. We Abedi Zablani, kwa nini ulifanya madhambi yale? Akaniuliza yule mwanamke. Sikuwa na jibu la moja kwa moja, nilibaki mdomo wazi na huku nikijiuliza hawa watu ambao siwaelewi walinijuaje na jina langu wamelifahamu vipi? Hapo ikabidi nijikaze kisabuni na kuwauliza, nyie watu, hata kabla sijawajibu kitu naomba niwaulize, Swali lipi hilo utakalotuuliza we Abedi? Yule mwanaume akanitamkia kwa sauti ilionyesha kebehi. Nikawajibu, ni hivi, kwanza mnanifahamisha hapa ni wapi na amenileta nani, kisha mnifahamishe tena jina langu amewatamkieni nani? Sawa, tutakujibu, wote wawili walitamka kwa pamoja. Hapa ni Shinyanga, katika mji unaoitwa Gambosh. Je, umeshawahi kuusikia mji huo? Wakaniuliza. Ndiyo, mji huo nimeshawahi kuusikia, tena unasifika kwa mambo ya kichawi, nikawajibu huku nikitetemeka. Nikaendelea kuwahoji, jamani, mie usiku wa jana kuamkia leo nilikuwa nimelala chumbani kwangu kwenye nyumba yangu iliyoko Mbagala huko Maji Matatu jijini Dar es Salaam. Sasa huku Shinyanga nimefikaje kwa usiku mmoja tu? Nikajibiwa na yule mwanaume, he, Abedi, leo unashangaa hilo, wakati uko kwenu wewe ndiye mkuu wa wachawi. Hapa tumekuleta kichawi ili kukupa hukumu kwa uchawi uliowachawia watu huko Dar es Salaam na wengine kula nyama zao tena zikiwa hai. Haraka, hembu nyanyuka hapo kitandani, wakaniamrisha. Nikajaribu kuinuka nikashindwa. Hapo yule mwanamke akanipiga kwa usinga kichwani. Usinga alionipiga nao tu nikajihisi joto, na baada ya dakika kama mbili hivi nikashtuka ninazo nguvu za ajabu. Nikanyanyuka. Toka nje nikakaripiwa taratibu na kwa unyonge mithili ya ng'ombe aliyepelekwa kuchinjwa. Nikaongoza walikonielekeza. Haya, ingia ndani ya chumba hicho. Wakanionyesha chumba kidogo kilichokuwa karibu na kibanda kilichokuwemo. Chumba hiki vile vile ni cha udongo. Jua la asubuhi likazidi kuchomoza. Kwa hali ilivyo, nikagundua kuwa niliposhtuka nilikuwa ndani ya kibanda kile, ilikuwa ni alfajiri kutokana na mahesabu niliyoyapiga kwa haraka haraka. Ingia humo ndani bandani uone, yule mwanaume akaeleza. Kwa kutamkiwa neno uone kulinifanya niogope na kusita kuingia ndani ya kile kibanda nilichoelekezwa. Kama hutaki kuingia humo tueleze, usituletee utani. Wewe si mchawi uliowafanyia watu wengine ubaya. Sasa unaogopa nini kuingia humo ndani? Nikapigwa na usinga nyuma ya kichwa na kisogo. Papo hapo nikashtukia naingia humo ndani. Mambo niliyoyaona humo niliogopa. Mwili mzima ukawa unatetemeka kwa ugonjwa na uoga na homa kali iliyonipata, hata sifahamu ilitokea wapi. Nikashindwa kuamini macho yangu. Kilichobaki nikawa nashangaa. Humo ndani ya kibanda kulikuwa na kitanda cha kamba kama kilichokuwa kule nilipokuwa nimelala katika kibanda kile kingine. Hapo katika kitanda hiko alikuwa amelala mtu aliyefunikwa shuka jeupe kama vile sanda. Juu ya huyo mtu ambaye shuka ile nyeupe ilimfunika kuanzia miguuni hadi kichwani, kiasi cha kutokuonekana hata kiungo chake kimoja cha mwili wake. Alikuwepo mdudu anamtambalia maeneo ya kifuani kwa mtu yule. Nilipomchunguza kwa makini mdudu yule, nikabaini kuwa alikuwa ni nyoka mwenye rangi ya kijani. Mara nilipoingia ndani, nyoka yule akasimama na akasimamisha mkia huku akiniangalia kama vile anataka kunirukia. Nikapiga yowe kubwa kabisa, yowe lililosababisha wale wazee waliokuwemo nje waingie mule bandani kwa haraka. Ala, kumbe wewe ni mwoga wa kufa! Mbona wewe unaua wenzio na kula nyama zao? Yule mzee wa kiume akaniambia huku akinitazama kwa macho ya ukali. Hivi jamani, mbona mnanieleza hayo? Waliniuliza. Je, wewe hujawahi kula nyama za watu? Bisha, bisha uone, wakanihoji, lakini nilitaka kujitetea. Hakuna cha lakini hapo, tumekuchukua kwako huko Dar es Salaam usiku huu na kukufikisha hapa kutumia dakika chache tu bila wewe kujijua. Hii tunataka kuwaonya wachawi wote hapa nchini kwamba sisi ni zaidi na hapa ni Gambosh, ndio kiboko ya wachawi. Hivyo tutawahukumu ili iwe fundisho kwa wachawi wote, wakanieleza huku wakinikaripia na kuniangalia kwa macho makavu kabisa. Lakini mie sikutaka mabishano zaidi ya vile, nikajiona kama niko mikononi mwa simba au katika kinywa cha mnyama mkali kabisa. Yule mwanamke akaongoza hadi karibu ya kile kitanda, kisha akachukua usinga akampiga nao yule mdudu aliyekuwa anamtambalia kifuani kwa yule mtu. Nikazidi kuona miujiza, kwani nyoka yule alipopigwa na usinga akabadilika, akageuka na kuwa paka mweusi kabisa kama giza, ambaye kwa macho ya kawaida alikuwa na macho mekundu, na nikastaajabu ili hali Mikono inatetemeka, miguu ikicheza, midomo ikibwabwaja na mapigo yangu ya moyo yakazidi kunienda mbio zaidi. Paka huyu akatembea akatembea hadi kifuani kwa mtu yule aliyekuwa kwenye kitanda cha kamba akiwa amefunikwa shuka. Nikajiuliza, je, mtu yule yu hai au amekufa? Nikashindwa kupata jibu. Yule mwanaume akamsogelea mtu yule aliyefunikwa kwa shuka nyeupe. Alipomkaribia tu na kumfunua lile shuka, hapo ndipo nilipopigwa na bumbuazi zaidi baada ya kugundua kuwa mtu yule kuwa ni nani. Ni mtu ninayemfahamu fika kabisa.